Joto la uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajia kufanyika Novemba 5 mwaka huu 2024 limezidi kupanda, ikiwa ni wiki moja tangu kufanyika mdahalo wa watia nia wawili wa vyama vikubwa vya Democrats na Republicans.
We are very, very close to World War III, and he's driving us there.
And he told me, he said, I don't want to go in there because they're a bunch of losers and suckers. My son was not a loser, was not a sucker. You're the sucker. You're the loser.
Kufuatia mdahalo huu, hali ya upepo wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kushinda uchaguzi ujao imeanza kubadilika kutokana na kufanya vibaya kwenye mdahalo huo ukilinganisha na Donald Trump wa Republican.
The total initiative relative to what we can do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump? I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. Look.
Katika mdahalo huo, Biden alionekana kujikanyaga kanyaga, jambo ambalo amekuwa akikutana nalo kipindi cha hivi karibuni, ambapo wengi wamehusisha hali hiyo ya umri wake wa uzee pamoja na uwezekano wa kuwa ni mgonjwa. Kwa sasa Biden ana umri wa miaka 81 huku hasimu wake Trump ana umri wa miaka 78. Kufuatia mdahalo huo, duru za kura za maoni zilizoendeshwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo New York Times, CBS na The Wall Street zinaonyesha kuwa asilimia 72 ya wapiga kura wa Marekani hawaamini kama utimamu wa afya ya umri wa Biden vinamruhusu kubeba majukumu ya urais. Nako ndani ya viunga vya chama cha Democrats kimeripotiwa kuwepo na makada wa chama hicho waliokatishwa tamaa na Biden kumtaka aachane na mbio za kuwania urais mwaka huu, hivyo chama hicho kitafute mtu mwingine wa kugombea. Duru zinaeleza kuwa wapo wabunge wa bunge la Marekani, yani Congress, kutoka chama cha Democrats wameandaa rasimu ya barua maalumu watakayoisaini ili kumtaka Biden aachane na mpango wa kugombea urais. Lakini tayari baadhi ya wabunge wa Democrats wamejitokeza hadharani kueleza wasiwasi wao wa chama chao kushindwa kwenye uchaguzi mkuu kama watamweka Biden kwa mgombea urais. Wabunge hao ni pamoja na mbunge mmoja wa Arizona, Raul Grijalva, na Seth Moulton wa Massachusetts. Kutokana na hali hiyo, watu wawili wanaotajwa huenda watagombea urais kwa tiketi ya chama hicho cha Democrat kama mbadala wa Biden ni pamoja na makamu wa sasa wa rais Bi Kamala Harris mwenye umri wa miaka 59 na Michelle Obama mwenye umri wa miaka 60 ambaye ni mke wa rais wa 44 wa Marekani Barack Obama.
We have to know that sometimes people will open the door for you and leave it open. Sometimes they won't. And then you need to kick that fucking door down.
In our hearts, what's going to happen in this next election? I am terrified about what could possibly happen because our leaders matter. Who we select, who speaks for us, who holds that bully pulpit. It affects us in ways that sometimes I think people take for granted.
Kwa upande wa Kamala Harris ambaye alikuwa akitajwa kuwa ndiye makamu wa rais anayeingia kwenye historia ya Marekani kwa kutokuwa maarufu, hivi karibuni baada ya mdahalo wa Trump na Biden, umaarufu wake umekuwa ukipanda huku Biden ukianguka. Kamala ambaye aliwahi kuwa mwendesha mashtaka wa California na baadaye kuwa seneta, aliwahi kutajwa kuwa mmoja wa watu wenye fursa ya kuwa wagombea urais ndani ya Democrats mwaka 2020, lakini hata hivyo hakugombea na badala yake Biden alimteua kuwa mgombea mwenza. Kizingiti kikubwa tayari kimeonekana kwa mwanamama huyu kugombea nafasi hiyo, kwani inadaiwa wafadhili wa chama cha Democrats wana wasiwasi kama Kamala Harris ataweza kushinda uchaguzi licha ya ukweli kwamba tayari ana mtandao mkubwa ndani ya Democrats. Kwa upande wake, Kamala Harris mwenyewe amekuwa akisisitiza kuwa anamuunga mkono Biden kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Naye Michelle Obama, licha ya kutajwa kumuunga mkono Biden kwenye kinyang'anyiro cha urais, duru nchini Marekani zimeanza kumtaja mara baada ya mdahalo wa wiki iliyopita. Michelle ambaye ni mwanasheria kitaaluma na mtunzi wa vitabu ametajwa kwenye baadhi ya kura za maoni kuwa anaweza kumshinda Donald Trump endapo atapewa nafasi kupeperusha bendera ya Democrats kwenye uchaguzi mkuu. Mwaka 2019 wakati Michelle anahusishwa na kutaka kugombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, alikana kutaka nafasi ya kiti hiko akidai kuwa yeye anavutiwa zaidi kufanya kazi za kijamii lakini sio za kisiasa kama urais. Hata hivyo, pamoja na hali ya kisiasa kuchafuka kwa upande wa Biden, taarifa kutoka White House Zinaripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali vya Marekani zinaonyesha kuwa bado Biden amejidhatiti kugombea kwenye uchaguzi wa Novemba 5 mwaka 2024. Jumatano Juni 2024, Biden alifanya kikao Ikulu na magavana zaidi ya 20 wa chama cha Democrats ambao walienda na kauli moja ya kuwa na imani Biden kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Magavana hao wametangaza kumuunga mkono Biden kuwania nafasi ya urais kwa kipindi cha pili. Hali bado ni wasiwasi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kwa upande wa Democrat, kwa kuwa hakuna mwanasiasa mwingine yeyote anayetajwa kuweza kukabiliana na Trump kwa sasa, ikizingatia tangu mwaka 2020 hawakujiandaa kukutana na hali hii. Hata mwanasiasa Dean Phillips, mbunge wa Minnesota ambaye alionyesha nia ya kuwania nafasi ya kupeperusha bendera ya Democrats, bado anaonekana hawezi kumshinda Trump. Wachambuzi wengi wanaamini kati ya sasa na Novemba 5 jambo lolote linaweza likatokea, aidha kwa Biden kuachana na mbio za urais ama kuendelea nazo. Ila kwa upande wa Republicans, Trump ameonekana hana mpinzani na uungwaji mkono kwa upande wake umekuwa ukiongezeka.
Your numbers are, and this election is over. Let's see. You're a whiner. When you lost the first time, you continued, you appealed and appealed to courts all across the country.
Man is just a complainer. He said, we want to do this, we want to do that, we want to get rid of this tax, that tax. But he doesn't do anything.
Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.